Naam, audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi alladhi waja'ala ni'man kathira wasiha wal afwa wa rizqan karima wa makana Allaha khairur raziqin. Alhamdulillahi alladhi waja'ala ala kulli khair wa dhubika min kulli sharri wal fitna wal marida wa likulli sharri. Allahumma zidna ni'man kathira waghfir lana dhunubana wa anta ghafurur rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa baada, alhamdulillah rabbil alamin. Badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu jalla fi'ala, Mola wa ulimwengu, Allah ambaye ametufanya kuwa hai, Allah ambaye ametupa riziki ya uhai tena leo na akatufanya kuwa safi. Tunawaombea dua wale ambao wako hospitalini, Allah awape shifa, lakini tunawaombea dua wale ambao wana shida mbalimbali, Mwenyezi Mungu awape kheri na awaepushe kila shari. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, wapenzi wetu wasikilizaji na watazamaji wetu wa channel yetu ABALLY QASSIM, tukiwa tunaendelea na darasa zetu na maudhui mbalimbali katika channel yetu hii. Leo alhamdulillah tunakuja na mada mukhtalifa, tunakuja na mada au mutawaliyat laysa mutafarraqa. Tunakwenda na mada ambaye ni mwendelezo wa ile ambayo tulikuwa tumeishia. Leo tunakuja na mada ambayo anwanuhu sayaqul, anwani yake inasema an-nawaqid al-asbab allati nawaqid fi an-nikah, sababu 10 ambazo au sababu ambazo zinasababisha ndoa nyingi kufa, kuleta migogoro katika ndoa, yani sababu ambazo zinaleta migogoro katika ndoa. Na alhamdulillah tunakwenda kuangalia kwa muktadha namna mbili, inshallah khairi. Jambo la kwanza tutaangalia muktadha huu kwa mujibu wa dini, yani Uislamu unasemaje kuhusiana na swala la migogoro, chanzo kwa nini migogoro mingi katika ndoa. Lakini pili tutaangalia kwa mujibu wa wanasaikolojia, yani wanafilosofia, wao pia wanasemaje kuhusiana na swala la migogoro ya ndoa, chanzo cha migogoro katika ndoa ni nini na kwa nini zimekuwa ndoa nyingi huwa hazikai. Alhamdulillah, kwa kwanza tunasema kwamba ndoa an-nikahu huwa li'adhama li'amal baina zawja wa zawjati. Ndoa ni kitu kikubwa sana, ni kitu adhama, ni kitu ghali kati ya mwanamke na mwanamume. Ndoa ni kitu ambacho kinajenga familia. Ndoa ni kitu ambacho kinafanya watu wanaungana, wanakuwa wamoja. Na alhamdulillah rabbil alamin, jambo la khairi kabisa kama Mwenyezi Mungu alivyosema afankihu mataba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba wa khiftum fawadile fawahida, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba waweni wale wanawake mnaowapenda kuanzia wawili, watatu, wanne, lakini mkiwa mnahofia kuto kufanya uadilifu, basi bora ubaki na mke mmoja tu. Sasa neno adil, neno uadilifu ina maana pana sana. Uadilifu ni kitu kikubwa sana katika maisha ya muktadha wa ndoa. Uadilifu ni alimuhimu sana. Fa in kana li'arajul laysa li'adil, itakapokuwa mwanadamu au kijana mwanaume umekosa uadilifu, la yaskunu anta wa zawjaha khairan au salamatu wasalimin, itakuwa ngumu sana wewe kuishi na mwanamke kwa salama na amani, kwa sababu wewe sio mwadilifu, na uadilifu ni wao wale adhama li'amal fi nikah, ni jambo muhimu sana na ni amali mzito katika ndoa. Kama isingekuwa amali mzito, Allah asingesema kule kwamba kama mkihofia uadilifu hamna, basi wewe ni mke mmoja. Maana uadilifu ni kitu kikubwa sana. Sasa uadilifu ni nini? Na wanasema ulama, adili huwa maanahu li'amil, uadilifu manake iliyokuwa kamili kabisa, huwa li'amali saliha allati yaf'alahu zauja ila zaujatihi, ni kitendo ambacho cha wema anachokifanya mwanaume kumfanyia mwanamke, kama akala tabaraka wa taala fi Qur'ani karim baada isti'adha wal basmala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Qur'ani kule, washiruuna bil ma'rufi, ishini na wanawake kwa wema sana. Kwa hiyo lakini pia kwenye Mtume amesema kule kwamba itakun nisaa wa dunia, Mtume anasema ogopeni sana wanawake, kisha muogope dunia. Maanake unakaa na kiumbe ambacho unatakiwa kifanyie uadilifu wa hali ya juu sana. Dini imeenda mbali kabisa kuzungumza masala ya nikah, masala ya ndoa. Kwa hiyo tunalazimiana, tunawalazimisha watu na tunaomba watu kwamba lazima uingie katika kundi la kuwa mwadilifu.
Almasti, lazima uwe mwadilifu. Uadilifu ndio kitu pekee ambacho kitafanya uweze kuishi na ndoa yako na wala isikusumbue na isiwe na shida. Na migogoro ya ndoa inatokana na kukosa uadilifu. Mara pengi kwa dini inasema mtu anapokosa uadilifu lazima atakuwa mkorofi katika ndoa na ataona ndoa kwake sio issue. Hii ni kwa mujibu wa dini. Dini imeenda mbali kabisa ikizungumza masala haya kwamba lili habithina lili habithatu lili habithatu lili sabina, kwamba mwanamke yani kauli njema uwe na kwenda kwa mtu mwema. Yani wewe ili uwe mwema lazima uwe na maneno mema. Maneno mema yanatoka mtu mwema. Wakasema baadhi ya ulama, ala fika yadhharu ala fika, yani kilicho ndani ya moyo wako kitadhihirika kwenye mdomo wako. Ina maana wewe kama ukiwa mtu mbaya, yani lazima tu basi ule ubaya kama uko kwenye nafsi yako, kama uko ndani, ubaya huwa haufichiki. Mathalan, unaweza ukachukua mwanamke ukamweka ndani, but yule mwanamke kama ana tabia, kama ana hila fulani, akificha badala ya muda kwenye uchumba, anaweza asikuonyeshe, akaficha tabia zake, akahifadhi. Kama ni mchoyo, kama ni mkorofi, kama anatukana, kama ni mchawi, ana hila, kwenye uchumba atakuficha. Kani kabla ya kumwoa huko kwenye uchumba ataficha hizi tabia, atazihifadhi. Walakin ba'dhum, lakini siku zinavyozidi kwenda, fadhahara alayhi fi makhluqati, ataficha tabia yake itadhihirika katika kwa waje, yani kaida tabia yake itadhihirika baada ya kukaa muda mrefu. Sasa uadilifu ni kitu muhimu sana. Lazima kauli njema inatoka kwa watu wema, lili habithina lili habithatu watu wabuna watu waibati. Lakini pia kauli mbaya pia inatoka kwa watu wabaya vile vile. Kwa hiyo Mungu anakataza kwamba mtu mwema akitaka kuoa lazima aoe mwema mwenzake, na mbaya akitaka kuoa pia achukue mbaya mwenzake. Kwa hiyo isitokee chemistry kwamba mbaya anaoa mwema au mwema anakwenda kuolewa na mbaya. No, isitokee. Yani mathalan almu'min khairukum, muumini bora katika nyinyi, alladhina ya'malu salihan, yule ambaye anafanya matendo mema, thumma yakhafu Allah, kisha anamwogopa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, wa fi'li amara bihi, kisha anafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha, wa yakhafina anin nas, kisha anawasamehe watu, yakadhimina lighaidh, kisha anazuia hasira na kuwasamehe watu. Huyu ndo mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, lakini pia sio tu hilo peke yake, tuna kwenda tukiangalia sababu nyingi sana mambo ambayo yanafanya watu wengi wana migogoro katika ndoa. Ziko principle. Sasa kwa mujibu wa wana filosofia, wana philosophy wao wameleta sababu nyingi, almost zinapata kama vile 10 katika muktadha huu wa migogoro katika ndoa. Tu mafilosofia wanasema moja kati ya sababu ambazo zinafanya ndoa zinakuwa na migogoro mingi sana, wanasema ni nini? Ni wivu na kukosa kujiamini. Yani mtu anakuwa na wivu, yani mpaka ile anakosa kujiamini. Wivu ni sunna katika ndoa. Yani ukimpenda mwenzako lazima uwe na wivu naye. Huwezi kuwa na mke halafu usiwe na wivu naye. Wana filosofia wao wanasema yani wivu ni katika ndoa, ni katika mapenzi pia. Lakini ule wivu ukizidi huo unakuwa shari. Wivu ukizidi unakuwa tatizo. Kwa hiyo wivu hautakiwi kuzidi wala hautakiwi kuwa chini kabisa, kwa sababu ukiwa chini basi hii ndoa itakuwa haina fadhila kabisa, itakuwa haina faida. Maanake mtafika mahala lazima mtakosana, mtafika mahala mume atafanya anachokitaka. Yaani mwanamke anatoka muda anataka yeye mwenyewe, anarudi, mwanamke haulizi wala mume haulizi kwamba ulikuwa wapi, umetoka wapi na nini, huwa haulizi. Kwa maana yake huyu jamaa anakuwa hana wivu na anaitwa ad-dayuthi. Uislamu unamuita ad-dayuthi. Dayuthi ni jamaa ambalo halina wivu. Mtume alisema ad-dayuthi la yadkhulul janna, mtu asiyekuwa na wivu haingii peponi. Kwa hiyo wivu ni sunna, lakini wala yaziduhu, lakini ule wivu usizidi. Fa in kana yaziduhu, ule wivu ukizidi, fa sharra fatulu sharra lay, wivu ukizidi inazuka shari pale katikati. Kwa hiyo wivu uwe lazima uwe na kati na kati. Wivu ni katika mapenzi, lakini tunawaambia watu lazima uwe na mipaka hii kwa mujibu wa wanafilosofia. Kwa hiyo wivu ni kitu ambacho tunawaambia watu wajitahidi sana kujirekebisha, alhamdulillah. Lakini lingine wakasema nini? Jambo la pili ni mawasiliano finyu, mawasiliano kuwa finyu. Mawasema mawasiliano yanapovunjika, yani mwanamke na mwanamume huwa wanakuwa na mawasiliano. Mwanzo wakati mnaenda katika ndoa au kabla ya ndoa, mlikuwa mnawasiliana, mnakaa, mnaitana, mnapiga, mnazungumza vitu vingi sana, mnabadilishana mawazo na nini, but inafika baada muda fulani unabadilika. Na kwa mujibu wa wanafilosofi wanasema hivi, wanafilosofia wao wanasema mara pengi mwanamume anapokwenda kutafuta mke wa kuoa, tumepishana na wanawake, mwanaume huwa anatafuta mwanamke ambaye yani ana tabia njema. Mwanamume anakwenda kuchukua mwanamke akiamini kwamba yule mwanamke hatobadilika, kwa hiyo ana tabia njema, kwa hiyo hawezi kubadilika. Kila mtu anataka mwanamke mwema ambaye labda amesoma dini, anamjua Mwenyezi Mungu, ana maadili mazuri na nini. Kila mwanaume anataka mwanamke wa design hiyo. Kwa Kwa mujibu wa filosofia, anakwenda kumchukua yule ndo anamweka ndani, anataka kumuoa. Wakati mwanamke yeye, kwa hiyo unaamini kwamba yule mwanamke hatobadilika. Mwanaume anaamini kwamba yule mwanamke hatobadilika. Wakati mwanamume yeye, mwanamke yeye anapotaka kuolewa anaweza akaolewa na mwanaume, lakini akiwa anaamini kwamba yule bwana kuna siku atabadilika. Maana yake nini? Kwamba mwanamke anaamini anaweza akaolewa na jamaa akiamini kwamba huyu jamaa kuna siku atabadilika, atakuja kuwa baba bora, atalea familia, atatunza familia, atakuwa mtu bora, alhamdulillah, mashallah. Mke anaamini hivyo. Sasa ndoa ikishapita, mwanamume yeye anajua kwamba mke wake ana tabia njema, hatobadilika. Mwanamke akibadilika, tayari kwa mwanaume ni tatizo. Yaani mwanaume anachukua na anakwenda kwa mwanamke, anaweka ndani akiamini kwamba mwanamke hawezi kubadilika, kwa ana tabia njema, mstaarabu, amefunzwa kwao na maadili mazuri na nini, kasimamiwa, alhamdulillah. Kozi mwanamke anapokuja kubadilika, basi huwa inakuwa shida kwa mwanaume. Anaweza sema kijana, ah bwana, mke wangu siwezi kubadilika. Siku hizi bwana, mke wangu anijali kama zamani, mke wangu bwana anitengee chakula, mwanamke bwana amekuwa hivi, kashabadilika. Manake na lengo la mwanaume anamchukua mwanamke tabia njema kwamba akiamini kwamba hatobadilika. Sofa na mwanamke na yeye anapoolewa na bwana anaamini kwamba yule bwana kuna siku atakuja kubadilika tu, yani atakuja kuwa mwema, alhamdulillah, atakuja kulea familia, atakuja kuwa mtu mwema, atakuja kuwa mtanashati na nini hivyo. Sofa mwanaume asipobadilika akawa tabia zake zile, mwanamke unamwona anafika naye anachoka, bwana, mimi Mungu nimemvumilia, lakini naona abadiliki, nimeshindwa, vitu kama hizo. Kwa hiyo tumepishana kati ya mwanamke na mwanaume tunapotafutana. Mwanamke anaamini bwana kuna siku atabadilika, atakuja kuwa mwema, na mwanaume anaamini mwanamke hawezi kubadilika zile tabia zake alizokuwa nazo za kistaarabu. Kwa hiyo wana filosofia hapa wanasema kwamba mawasiliano kuwa finyu. Sasa mwanzo ulikuwa mwanamke mnawasiliana, mnazungumza, mnapiga story, mnafanya hivi na nini, inafika baadaye yale mawasiliano yanakwenda kupungua. Yanapopungua tayari itakuwa shida kwa mtu mmoja, kwa sababu alizoea zile labda simu zako, uko wapi, umekula nini, unaishije, unaona kwamba we not able to be busy, unaona kwamba huwezi kuishi bila yule mwanamke, huwezi. Sasa kama huwezi, basi hakikisha unamjali, unamthamini, unakuwa naye. Kwa hiyo chanzo cha migogoro lingine, wanafilosofia wao wanasema mawasiliano kuwa finyu. Hii ni chanzo kikubwa kabisa cha migogoro katika ndoa. Lingine wanafilosofia wao wanasema jambo lingine wanasema maswala ya kifedha. Kwenye maswala ya kifedha, unajua inapofika wanandoa ndani mnaishi, anasema katika sheria anasema fa'alu kulli shay'un ala dhahira wala ya'fiya shay'un. Yani Sheikh mwanafalsafa anasema yani mwanamke unapokwenda kuolewa na mwanamume na mwanaume anapooa mwanamke, msingi wa ndoa ni lazima kuwe na kusiwe na usiri, no private, hakuna msiweke siri on the marriage, kusiwe na siri katika ndoa, lazima kila kitu kiwe wazi. Na maana kama bwana una mipango ya fedha, mshirikishe mkeo, mwambie. Na muda mwingine inatokea kwamba masuala ya kifedha mengine, wanafilosofia wanasema yani unakuta mke anapenda sana kutumia pesa, anayetafuta ni mtu mmoja, mume ndo anahangaika kutafuta pesa analeta ndani, lakini ndani ikifika pesa inaliwa mara moja tu, yani imeisha. Mwanamke akiachiwa hela ghafla tu imekatika, imeisha. Hii ndio itasumbua sana, lazima itakuwa na migogoro, kwa sababu yani malengo mnakuwa mfiki, labda mnapanga malengo kwamba labda tununue kiwanja, tunataka kujenga, labda tufanye kitu fulani. Pesa ndani inapokuja ile pesa inaliwa mara moja, inakatika, inaisha. Kwa hiyo mnakuwa mfikii malengo. Hii ndio lazima itasumbua, japo pesa sio katika mapenzi. Wanafilosofia wanasema mapenzi hayahusiani na pesa, yani hakuna mshabeti kati ya pesa na mapenzi, lakini wenyewe wanasema pesa ikikosekana mapenzi huwa yanapungua. Yani kuna hizi kauli, alhamdulillah. Sasa tunawatahadharisha watu kwamba yani tunataka tuwaambie watu kwamba pesa inaleta mtafaruku mkubwa katika maisha ya ndoa. Kozi lazima mwanamke aweze kubargain maisha ya ndani, kozi maisha ya mwanamke ndo maisha ya mwanaume. Kwa hiyo mnaishi wote pamoja pale pale ndani. Ina maana pesa ikikosekana, basi ndani mtaishi vibaya wote wawili nyie. Kwa hiyo lazima muwe na utaratibu wa kumanage pesa inapoingia ndani. Huwa haipendezi kuwa mwanamke ndo anakuwa chanzo cha kutafuna pesa, au labda mwanaume yeye anatumia pesa kwa fujo, pesa yake anatumia kwenye ulevi na vitu vingine na nini, haifanyi maendeleo ndani. Basi hapa ndani labda kuna mikakati mingine, kuna kusomesha watoto, kuna mavazi, chakula na nini. Lazima mkae mshauriane, bwana, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya. Lazima uwe na mkakati, inaitwa commitment. Kwenye ndoa lazima kuwe na commitment, yani mnakuwa na ile mipaka ambayo mnakuwa mna mke na mume mnaiweka pamoja. Jambo hili muhimu sana katika maisha ya ndoa. Likikosekana hili, hii ndoa lazima itakuwa na migogoro mikubwa sana ya. Lakini kuna lingine inasema wanafilosofia wamekuja na masala ya kifamilia. Masala ya kifamilia. Tunaposema masala ya kifamilia, anasema yani familia, mwanamume ameenda kuoa binti mara fulani. Na hapa naomba niwaambie wanaume, kuna masala waga yanatokeaga.
Wewe umekwenda kuoa mwanamke alafu ndugu wa mwanamke hawakutaki, ndugu wa mwanamke wanamchukia huyu bwana, hawampendi, aidha kwa sababu ya kipato chake hana finyu. Na kama tunaona leo unakwenda kuoa, jambo la kwanza unaulizwa, baba unafanya kazi gani? Yaani jambo la kwanza unafanya kazi gani? Sasa mara pengi unapokwenda kuchukua mwanamke mara fulani, unaoa unaweka ndani, alafu inatokea familia ya mwanamke inakuwa haikujali, mara pengi inakuja mizozo mingi sana, kunakuwa na tofauti nyingi, kunakuwa na migogoro mingi, mpaka inapelekea ndoa kuvunjika, kwa sababu kila mmoja anatamani be careful. Kila mmoja anatamani kuwa makini na mwenzake, anatamani ile respect, kuheshimiwa. Kila mtu anatamani heshima apate kwa mwenzake. Sasa inapotokea umeenda kuoa katika familia ambayo ile familia mmeshindwa kuelewana, basi lazima kutakuwa na migogoro mingi sana, itashindwa kuelewana, labda mawifi hawampendi jamaa aliyekuja kuoa hapa nyumbani, wanamchukia labda kwa sababu hana elimu, labda mwanamke ana elimu sana, labda bwana hana uwezo wa kifedha, mwanamke ana uwezo wa kifedha. Basi haya masala huwa yanaleta tafarani sana, kwa sababu yani familia nyingi huwa zinaingia kwenye migogoro ya kuangalia uchumi wa mtu, but annikaha laisa ala kulli ghairi, ndoa sio kitu ambacho kinaangalia masala ya kifedha, but ndoa inaenda kuangalia minajili mizima ya utaratibu kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndoa lazima imjue Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo muhimu sana. Na katika kitu kikubwa ni mwanamke lazima amjue Allah na mwanamume pia amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna illa wa antum muslimun, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Allah na msife mfe alikuwa Waislamu kamili. Kwa hiyo jambo la kumcha Mwenyezi Mungu na kumuogopa Allah alimuhimu sana katika maisha ya ndoa. Wa makana nikaha illa man takiu tabaraka wa taala wa takiu Allah, haikuwa ndoa isipokuwa ndani yake aingie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema alulama, kullu shughuli bisiwaka batil, shughuli yoyote itakayofanyika ambaye haimshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadha batil, basi shughuli ni batil. Lazima shughuli mjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndoa imjue Allah, mwanamke amuogope Allah, amjue Mwenyezi Mungu. Hii itakuwa ngumu sana kufanya tukio, kwa sababu anajua akifanya dhambi Mwenyezi Mungu anamuona, akifanya kosa Allah ataenda kumwadhibu mbele ya Allah. Lakini unapokuwa na mwanamke ambaye hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanaume ambaye hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana protection kwenye kifua chake, kwa hiyo ana uwezo wa kufanya chochote kile kibaya kwa anakuwa hana yule ulinzi kwenye kifua chake. Kwa hiyo tunawashauri watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasome dini zao, kila mmoja kwa nafasi yake, asome dini yake, amjue Mwenyezi Mungu vizuri. Hii itafanya ndoa, itaepusha migogoro. Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha migogoro katika ndoa kutokana na utaratibu na baadhi ya maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunawaambia watu kwamba wajaribu kuisoma ndoa. Ndoa lazima uisome. Ndoa lazima isome, uijue vizuri, ndio uingie kwenye hiyo bahari. Hakuna kuingia tu baharini, na kama kuna kitu ambacho watu wanakichezea basi ni ndoa. Ili uwe mwalimu lazima ukasome ualimu, mwanajeshi lazima ukasome wanajeshi, wasiasa lazima ukasome wanajeshi, lakini kwenye ndoa hakuna chuo kabisa ambacho tunakwenda kusomea ndoa. Lakini darasa zipo, vyuo vipo ambavyo vinafundisha ndoa, isipokuwa tu watu hawataki kwenda kusoma elimu za ndoa. Ndio maana ndoa zinaingia kwenye migogoro na tafaruku nyingi ambazo hazina faida. Tunawaambia watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamche Allah Tabaraka wa Ta'ala, ili wapate kuishi vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wakiyafuata watapata faida kubwa sana dunia wale akhera, na ndoa tunatarajia iende pia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndoa ni nusu ya dini. Kwa hiyo annikahu wa nusu dini, ndoa ni nusu ya dini. Alimutalazimaini kullu zawji wa zawjati, amelazimishwa kila mwanamke na mwanaume itabatu shariati nikah, kufuata sheria za ndoa, na hii ni lazima wala sio khiari. Kwa hivyo tumezungumza, tunaombea watu wayasikie na kuyafuata, yani tujalie Mwenyezi Mungu fayastamiuna qawla fayattabi'una hasana. Afwan minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.